Lengo kuu ni kwamba kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutakuwa na wabunge watano kutokea Baraza la Wawakilishi ambao hawa watakuwa wanawakilisha Baraza la Wawakilishi katika ndani ya Bunge. Mimi kwa binafsi kwa upande wangu nichukue nafasi hii kushukuru sana chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kuweza kuniteua na kuniamini ili kuweza kuliwakilisha baraza, lakini pia kuliwakilisha baraza hili ni kuwakilisha zile hoja ambazo zinawagusa wananchi katika kuboresha au katika kusikika kwa njia moja nyingine mambo yetu yanayohusu muungano na hata yale ambayo yasiyohusu muungano ambayo yanahitajika kufanyiwa kazi. Inawezekana mtu anahitaji kitambulisho cha NIDA ambacho ni roho katika maisha siku hizi, akajikuta yeye anaambiwa arudi zake mpaka Tunduma akitafuta cheti cha kuzaliwa. Sasa mambo kama haya hata pia ndugu zetu wa Tanzania bara wanakuwa wanaumia, lakini pia sisi kama Wazanzibari tunaguswa na maeneo, kwa mfano mambo ya diaspora, katika maendeleo ya miundombinu, katika masuala ya bandari. Kuna mambo ya msingi sisi tunaweza tukasemea kwa kupitia katika zile hoja ambazo baraza mtu amezizungumza au wajumbe baraza la wawakilishi wamezikubali, lakini pia kuna hoja ambazo zisisemwe rasmi ndani ya baraza, lakini pia zina uzito wake. Kwa mfano sisi Wazanzibari tunaguswa sana kama nilivyosema mambo ya diaspora, na kuna masuala ambayo tunaweza kujiendeleza sisi wenyewe kiuchumi katika kuunganisha nguvu zetu, hasa katika sekta ya utalii. Utalii sio muungano, lakini utalii ni biashara na inatugusa sisi Wazanzibari kila siku na watu wengi kwa upande wa Tanzania bara.
Mimi naitwa Saidi Ali Mbarouk, ni mjumbe wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar kutoka jimbo la Gando, Kaskazini Pemba. Ninawakilisha chama cha ACT Wazalendo katika Baraza la Wawakilishi. Lakini kwa muktadha ya kuwepo wangu hapa ni mbunge kutoka Baraza la Wawakilishi la Zanzibar. Sasa uwepo wangu hapa ni kuangalia namna gani tutashirikiana na wengine katika kuhakikisha kwamba changamoto ambazo Zanzibar inazipitia zinaweza kupata changamoto katika bunge. Changamoto kubwa ni uundwaji wa mfuko wa pamoja wa fedha, Joint Finance Commission. Hili ni suala la kikatiba ambapo mpaka leo mfuko haujasimama. Sasa tuna haki na wajibu kama wajumbe Baraza la Wawakilishi, lakini pia bunge, kuikumbusha serikali kwamba tuna jambo ambalo tunahitaji kulifanyia mapitio na kuhakikisha kwamba linasimama kwa mujibu wa katiba.